I would like to greet you in the name of Jesus Christ
Ningependa kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo
and welcome you to our service today.
na kuwaalika kwa ibada hii siku hii ya leo.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you, Father, because of your grace and mercy, which you have bestowed upon us, Father. And we know that now are we the sons and daughters of God. And you have continued revealing your word, Father, to us so that we may know our position in Christ. Because you have said in the message that nobody can have perfect faith unless they know their position in Christ. So the purpose of revealing yourself, Father, to us is to the end that you could give us faith, Father, to overcome. We thank you, Lord. We praise you, Father. Anoint your word, Father. Let your word go forth and minister to every heart. We give you the glory and the honor. We pray in the name of Jesus Christ. Amen. We are going to stand.
Tutasimama
Turn to the book of Ezra
tuangalie kitabu cha Ezra
and read a few verses.
na tusome vifungo chache hapo.
First, we are going to read from verse 1 to verse 6,
Tutasoma Ezra 1 mpaka 6
then also verse 10.
kisha 10.
And the Bible says, "Now after these things, in the reign of Artaxerxes, king of Persia, Ezra the son of Seraiah, the son of Azariah, the son of Hilkiah, the son of Shallum, the son of Zadok, the son of Ahitub, the son of Amariah, the son of Azariah, the son of Meraioth, the son of Zerahiah, the son of Uzzi, the son of Bukki, the son of Abishua, the son of Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron, the chief priest. This Ezra went up from Babylon, and he was a ready scribe in the law of Moses, which the Lord God of Israel had given, and the king granted him all his requests according to the hand of the Lord his God upon him."
Nilikuwa nimefungua Ezra, wacha nifungue Ezekiel.
It is Ezra, chapter 7. Ezra 7, first we are going to read from verse 1 to 6.
Ezra 7.
Yeah, 1 to 6 first of all.
Ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta mfalme wa Uajemi, Ezra mwana wa Seraya mwana wa Azaria mwana wa Hilkia, Ahitub mwana wa Shalumu mwana wa Sadoki mwana wa Ahitubu mwana Meraiothi mwana wa Amaria mwana wa Azaria mwana wa Meraiothi, Zerahia mwana wa Uzi mwana wa Buki mwana wa Abishua mwana wa Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani mkuu.
Verse 6 also.
Huyo Ezra akakwea kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa aliyokuwa ameitoa Bwana Mungu wa Israeli, naye mfalme akamjalia matakwa yake yote kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye.
And then verse 10 says, "For Ezra had prepared his heart to seek the law of the Lord and to do it and to teach in Israel statutes and judgments."
Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli.
The Lord bless his word. We may be seated.
Bwana abariki neno lake. Tunaweza kuketi.
So I am taking a title,
Ninachukua kichwa
Teaching the Called Out Omega Bride.
kufundisha bibi harusi wa mwisho ambaye ameitwa.
Ameitwa na kutoka.
ambaye ameitwa na kutoka,
Because we are called out of spiritual Babylon.
kwa sababu tumeitwa kutoka Babeli ya kiroho.
So the people who have been called out of spiritual Babylon
Kwa hivyo watu ambao wameitwa kutoka Babeli ya kiroho
must be taught the word of God.
ni lazima wafunzwe neno la Mungu,
Because where they have come from,
kwa sababu mahali wametoka,
they have come from denominations,
wametoka kwa madhehebu, wametoka kutoka kwa kuomba miungu mingine, kutoka mafundisho ya uongo
from idolatry, from false doctrine, and things which are contrary to the word of God.
na mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu.
And we find this man Ezra was a ready scribe.
Na tunaona mtu huyu Ezra
He was a teacher of the law of God,
alikuwa mwalimu wa sheria ya Mungu,
a type of the ministry in this hour.
mfano wa huduma ya saa hii.
And this was the second group which was coming out of Babylon,
Na hiki kilikuwa ni kikundi cha pili ambacho kilikuwa kinatoka Babeli, kwa sababu kikundi cha kwanza
because the first group came out under Zerubbabel
kilitoka chini ya Zerubabeli
and Haggai and some of the other people.
na Hagai
That was the first group which came out.
na watu wengine. Hicho ndicho kikundi cha kwanza ambacho kilitoka,
And they went back to Jerusalem to rebuild the temple, as we said last week.
na wakarudi Yerusalemu kulijenga tena hekalu kama jinsi ambavyo tulisema wiki iliyopita.
Years later,
Miaka baadaye
Ezra led another group out of Babylon
Ezra akaongoza kikundi kingine kutoka Babeli kurudi Jerusalem,
back to Jerusalem, just like it is in this message of the hour.
kama vile tu ilivyo katika ujumbe huu wa saa hii.
The people did not come out at once in 1963 from denominations into the message.
Watu hawakutoka mara moja wote mwaka 63 kutoka kwa madhehebu kuja kwa ujumbe.
There are many who are not even born physically.
Kuna wengi hata kimwili siku hiyo hawakuwa wamezaliwa,
But they have been coming out of Babylon into the land of the promise down through the years, progressively.
lakini wamekuwa wakitoka Babeli kupitia miaka jinsi inavyoenda polepole tu jinsi tunavyoendelea.
So we find this is what happened with the children of Israel or Judah,
Kwa hivyo tunaona hivi ndivyo kulivyofanyika na wana wa Juda
who are returning to the land of promise,
ambao walikuwa wanarudi katika nchi ya ahadi wakitoka Babeli,
coming out of Babylon, going back to their land
wakirudi katika nchi yao
after 70 years of captivity.
baada ya miaka 70 wakiwa mateka.
They were coming back progressively.
Walikuwa wanarudi polepole.
So they never came back all at once,
Kwa hivyo wote hawakurudi mara moja
just like it has happened in this message of the hour.
kama jinsi ambavyo imefanyika katika ujumbe huu wa saa hii.
God has been calling his children down through the years
Mungu amekuwa akiita wanawake jinsi miaka inavyopita kulingana na mpango wake wa kiungu.
according to his divine plan. So we find this man here
Kwa hivyo tunaona mtu huyu hapa
was a teacher of the law of Moses.
alikuwa mwalimu wa sheria ya Musa,
And he was a direct descendant of Aaron the high priest.
na alikuwa ametokana na Harun ambaye alikuwa kuhani mkuu.
Yeah, he was about the 17th man from Aaron, I suppose.
Alikuwa na tumaini wa 17 kutoka Harun.
And the Bible says he was a ready scribe. He was a teacher.
Na Biblia inasema alikuwa mwalimu,
And he was a man who had purpose to seek God in his heart.
na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameamua moyoni mwake kumtumikia Mungu,
And he was a type of a true servant in this hour,
na alikuwa mfano wa mhuduma wa ukweli saa hii,
because in this hour we have a ministry
kwa sababu saa hii tuko na huduma
which is teaching the children of God who have been called out of Babylon.
ambayo inafunza wana wa Mungu ambao wameitwa na kutoka Babeli.
The prophet says evangelism is very good
Nabii anasema ya kwamba mahubiri ni mazuri sana,
because evangelism makes a sinner repent.
kwa sababu mahubiri yanafanya mwenye dhambi atubu dhambi zake.
Evangelism convicts a sinner,
Mahubiri yanamshawishi mwenye dhambi,
and the sinner repents because he has come under condemnation.
na mwenye dhambi anatubu kwa sababu amehukumiwa.
But under evangelism,
Lakini chini ya mahubiri
you can never know your position in Christ.
hauwezi kujua nafasi yako katika Kristo,
Because he says that teaching is what places a man positionally what he is in the body of Jesus Christ.
kwa sababu nabii anasema mafunzo ndio anayojua mtu ajue mahali alipo katika mwili wa Bwana.
So under our teaching ministry,
Kwa hivyo chini ya huduma ya mafundisho,
you as a son and daughter of God,
wewe kama mwana na binti wa Mungu
you come to a place where you know what you are entitled to.
unakuja mahali ambapo unajua haki zako.
You come to a place where you know your rights
Unakuja mahali ambapo unajua haki zako
and you know your position in Christ.
na unajua nafasi yako ndani ya Kristo.
It is through a teaching ministry.
Ni kupitia huduma ya mafundisho.
And when People come into the message,
Na wakati watu wanakuja kwa ujumbe,
just like when they came out of Babylon.
kama vile tu walivyotoka Babeli,
You see, when they were there in captivity for 70 years,
unaona wakati walikuwa mateka miaka 70
and they interacted with the heathen people of other lands,
na wakahusiana na wale watu wengine ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine,
there were many things which they picked which were contrary to the law of Moses.
kuna mambo mengi walichukua ambayo yalikuwa kinyume na sheria ya Musa, kwa sababu hivyo ndivyo huwa kunafanyika wakati tunachangamana na watu wengine,
Because that is what happens when you interact with other people. Sooner or later you are going to learn their habits.
kidogo unaanza kufuata tabia zao.
You find yourself taking the doctrines of other people which are contrary to the word of God.
Unajiona ya kwamba unachukua mafundisho ya watu wengine ambayo ni kinyume na neno la Mungu.
That is why we have to be a separated people.
Ndiposa ni lazima tuwe watu ambao wametenganishwa.
And by separation I mean,
Na kwa kutenganishwa na maanisha
of course we live in the same world as the sinners,
tunajua ya kwamba tunaishi na wenye dhambi duniani,
but your walk has to be separated. It has to be a holy walk.
lakini kutembea kwako ni lazima kuwe tofauti, kuwe kutakatifu.
That is why you cannot take any denomination teaching, for example.
Ndiposa kwa mfano hauwezi chukua fundisho lolote la madhehebu.
That is why you cannot wake up one morning
Ndiposa huwezi kuamka siku moja asubuhi
and say, because there are churches around my place,
na useme ya kwamba kuna madhehebu mengi yanayonizunguka,
I'll just walk into the one which is nearest
nitatembea tu niingie kwa ile ambayo iko karibu na mimi.
for convenience. You can't do that.
Hauwezi kufanya hivyo.
Sometimes you have to travel far to get the word of God.
Saa zingine unaweza kwenda mbali sana ili upate neno la Mungu.
If you think about the people who came to the Branham Tabernacle,
Ukifikiria mambo ya watu ambao walikuja katika Branham Tabernacle,
one time the prophet sought to know where they came from.
Wakati mmoja nabii alitaka kujua huwa wanatoka wapi.
And he found out that only 10% of the people in the tabernacle came from Jeffersonville, where the church was located.
Na akaona ni kama 10% tu kwa 100 ambao wanatoka Jeffersonville, ambapo hiyo hekalu, hilo kanisa lilikuwa.
90% came from other states.
90% walikuwa wanatoka kutoka kaunti zingine.
Because prophet says, the way we hunt the food for, the way we hunt spiritual food
Kwa sababu nabii anasema vile huwa tunawinda chakula cha kiroho
is usually through difficulties.
ni kupitia mambo magumu, sio njia rahisi.
It is not an easy road. Sometimes you have to travel far and wide to get it.
Saa zingine lazima uende mbali sana ili upate.
You don't go to the nearest church for convenience.
Hauendi kanisa ile iko karibu tu kwa sababu ndio iko karibu na wewe.
The prophet says that an eagle seeks after the life.
Nabii anasema ya kwamba nabii anasema ya kwamba tai
Seeks after life.
anatafuta uzima.
If there is no life in this valley,
Kama hakuna uzima katika bonde hii,
if there is no meat for the eagle in this valley,
kama hakuna nyama bonde hii kwa sababu ya tai,
the eagle will fly away to another valley to seek the meat.
tai huwa anapaa juu ili aende katika bonde lingine kutafuta nyama.
And that is what we do even in the message.
Na hivyo ndivyo tunavyofanya hata katika ujumbe.
Sometimes you may even be forced to quit a message church.
Saa zingine unaweza kulazimika hata kuacha kanisa la ujumbe,
Because if you don't find satisfaction in one place,
kwa sababu kama hupati kutosheka mahali pamoja,
then as a believer you have a right to go to another place.
wewe kama mwaminio uko na haki basi ya kwenda mahali pengine.
And that freedom is very important
Na uhuru huu ni mzuri sana ili mtu asikufunge mahali moja,
so that a man does not cage you. Because many times people are kept in foodless pastures. That is what the prophet says.
kwa sababu saa zingine watu wanawekwa mahali ambapo hakuna chakula,
But because you have the liberty,
lakini kwa sababu uko na uhuru,
if you don't find meat in this place,
kama haupati chakula nyama mahali hapa,
you can go to another place, and that is your liberty.
unaweza kwenda mahali pengine, na hiyo ni haki yako.
So teaching places a man or a woman positionally in Christ.
Kwa hivyo mafundisho yanaweka mwanamke ama mwanaume mahali pake katika Kristo.
You come to understand your position.
Unakuja unaelewa mahali pako.
When these people came out of Babylon,
Wakati watu hawa walitoka Babeli,
and I understand this now,
elewa hii sasa, walikuwa huko Babeli kwa miaka 70,
they had been there for 70 years. And I told you the other time that the 70 years was a type of the seven church ages.
na nilikuambia wakati huo mwingine ya kwamba miaka hii 70 ilikuwa ni mfano wa nyakati 7 za kanisa.
Just like the true church has been out of the apostolic church for the seven church ages, almost.
Kama vile tu kanisa la ukweli
Limekuwa nje ya nchi ya kimitume.
Limekuwa nje ya nchi ya kimitume,
Because when the Nicolaitans came into the early church
kwa sababu wakati wa Nikolai walikuja kwa kanisa la kwanza
and they introduced things which were contrary to the word,
na wakalete mambo ambao yalikuwa kinyume na neno,
then the church was carried away to spiritual Babylon.
kanisa ikachukuliwa ikapelekwa katika Babeli ya kiroho.
And when Luther came out on the other side in the time of the Reformation,
Na wakati Luther alitokea upande ule mwingine wakati wa marekebisho wa kurejesha,
he did not have the name of Jesus.
hakuwa na jina la Yesu,
He had the triune titles.
alikuwa na yale majina matatu.
He believed in the Trinity,
Aliamini mambo ya utatu, kubatizana katika utatu,
baptized in the Trinity, and they believed in three Roman gods.
na waliamini juu ya miungu mitatu ya Roma,
Because these are the things which they picked out there in Babylon.
kwa sababu haya ni mambo ambayo walichukua huko Babeli.
So the church was not in the apostolic condition.
Kwa hivyo kanisa haikuwa katika hali ya kimitume.
But now we are in the calling out time,
Lakini sasa tuko wakati wa kuitwa,
where the call comes for the children of God to come out of Babylon,
na tumesikia wakati mwito ulikuja wana wa Mungu kutoka Babeli
so that we can go back to the land of our fathers.
ili tuweze kurudi katika nchi ya mababa zetu.
And so there is a teaching ministry.
Na kwa hivyo kuna huduma ya mafundisho.
When these people came out of Babylon,
Wakati watu hawa walitoka Babeli,
they came with things which were contrary to the word.
walitoka na mambo ambayo yalikuwa kinyume na neno la Mungu.
There was no synagogue in Israel before that.
Hakukuwa na wenye dhambi, hakukuwa na sinagogi huko Jerusalem, huko Israel.
Synagogue. You know, in Israel. Synagogue
Sinagogi ni kitu ambacho walichukua Babeli,
is something they picked in Babylon. And they did not have people who are called rabbis.
na hawakuwa na watu walikuwa wanaitwa rabii.
They had the priests,
Walikuwa na makuhani,
and they had the prophets before that.
na mbele hiyo walikuwa na manabii.
And the priests and the prophets were the ones who were teaching the people.
Na manabii na makuhani ndio walikuwa wanafundisha watu.
But when they came out from Babylon,
Lakini wakati walitoka Babeli,
they had somebody who was called rabbi.
walikuwa na watu walikuwa wanaitwa rabii.
But this was based on pagan ideas.
Lakini hii ilikuwa imewekwa kulingana na mambo ambayo si ya kuabudu Mungu.
Msingi wa kipagani.
Ulikuwa msingi wa kipagani.
You see that? And they came with a synagogue.
Unaona hiyo? Na wakakuja na sinagogi,
And they also came with a book called the Talmud,
na wakakuja na kitabu kinaitwa Talmud,
which are the traditions of the elders.
ambazo ni tamaduni za wazee.
That is why in Mark 7:7,
Ndiposa katika Marko 7:7
Jesus told the Pharisees that they worship in vain
Yesu Kristo aliambia Wafarisayo kuabudu wanaabudu bure,
because they have discarded the word of God to teach the traditions of men.
kwa sababu wamewachana na neno la Mungu kufunza mafundisho ya watu.
These traditions came from Babylon
Mafundisho haya yalitoka Babeli
and they were brought back into Judah.
na yakaletwa ikarudishwa kule Jerusalem, Juda.
So a teaching ministry
Kwa hivyo huduma ya mafundisho
separates people from the false ideas they had before they came into the truth.
inatenganisha watu na mambo ya uongo ambayo walikuwa nayo.
I have seen that even in the message.
Nimeona hiyo hata katika ujumbe.
You find believers coming to the message,
Unaona waaminio wanakuja kwa ujumbe,
and for quite some time they still have a hangover from the denomination.
na kwa muda unaona bado wako na mambo yale mafundisho walitoa kwa madhehebu.
They are trying to operate in the Pentecostal way.
Wanajaribu kufanya kazi kwa njia ya Kipentekosto,
They are trying to speak in tongues to show they have the Holy Ghost.
wanajaribu kunena kwa lugha kuonyesha ya kwamba wako na Roho Mtakatifu, na haya ni mawazo ya Kibabeli.
And those are Babylonian ideas. But when you are taught the word of God in a proper way,
Lakini wakati unafunzwa neno la Mungu kwa njia inayostahili,
you begin to understand your position in Christ.
unaanza kuelewa nafasi yako katika Kristo.
And you have to separate from those Babylonian things completely.
Na ni lazima ujitenganishe kabisa na haya mafundisho ya Kibabeli
You start to understand your position in Christ
na uanze kujua nafasi yako katika Kristo ili uweze kufikia imani kamilifu.
so that you can come into perfect faith. You can never come into perfect faith until you know your position.
Hauwezi kufikia imani kamilifu usipojua nafasi yako.
We are going to read a quotation from the
Tutasoma nukuu kutoka kwa ujumbe.
This message is called Revelation Book of Symbols.
Ujumbe huu unaitwa Ufunuo, kitabu cha mifano.
I want you to see the value of being taught the Word of God.
Nataka uone thamani ya kufunzwa neno la Mungu.
The money. I want you to see that value
Nataka uone thamani hiyo
and why it is very important.
na ni kwa nini ni muhimu sana.
And there are people who don't see the value of being taught the word of God.
Na kuna watu ambao hawaoni dhamani ya kufunzwa neno la Mungu.
And when you don't see that,
Na wakati huoni hiyo,
that means your mindset is denominational.
hii inamaanisha ya kwamba mawazo yako yamewekwa kidhehebu.
Because when denominational people go into their churches,
Kwa sababu wakati watu wa madhehebu wanapoenda kwenye kanisa zao,
they go there for little social gospel sermons.
wanaenda hapo kwa sababu tu ya mafundisho kidogo tu ya kuishi pamoja,
They are not being taught the word of God.
lakini hawafunzwi neno la Mungu.
They are being taught a social gospel.
Wanafunzwa tu injili ya kawaida,
They are not being taught the mystery of God.
hawafunzwi siri za Mungu,
And that is why they can never know who they are.
na diposa hawawezi kujielewa hawa ni kina nani.
And under those circumstances,
Na chini ya hali kama hizo
they have no place in the economy of God.
hawana nafasi katika uchumi wa Mungu.
But by grace, we believe that we are the heirs of God.
Lakini kwa neema za Mungu tunajua ya kwamba sisi ni warithi wa Mungu.
So we want to understand our position in Christ.
Kwa hivyo tunataka kuelewa nafasi yetu katika Kristo.
And because many times people don't understand their position in Christ,
Na kwa sababu mara nyingi watu hawaelewi nafasi yao katika Kristo,
that is why Satan takes them captive.
ndiposa shetani anawashika mateka.
Satan takes advantage.
Shetani anachukua nafasi hiyo.
For example, in the message called That Day on Calvary,
Kwa mfano, katika ujumbe ambao unaitwa siku hiyo pale Calvary, nabii anasema ya kwamba pale Calvary
the prophet says, there on Calvary, the backbone of Satan was broken. Uti wa mgongo.
uti wa mgongo wa shetani ulivunjwa.
But he doesn't want people to know that he is a cripple now.
Lakini shetani hataki ajue, watu wajue ya kwamba yeye ni mlemavu sasa.
He poses as if he is very okay.
Anajifanya ni kama ako sawa, anataka kudanganya watu
In order to fool the people, so that he can continue capturing them
ili aendelee kuwateka
and ruling them because they don't know who they are fighting.
na kuwatawala kwa sababu hawajui wanapigana na nani.
But once you understand
Lakini mara unapojielewa
that all legal rights were taken from Satan on Calvary,
ya kwamba haki zote za kisheria zilitolewa kwa shetani pale Calvary,
then you can stand there and overcome him.
sasa unaweza kusimama hapo na uweze kumshinda.
But he doesn't want you to come to that realization
Lakini hataki utambue hiyo,
because he wants you to be captive to him always.
kwa sababu anataka wakati wote uwe mateka chini yake.
That is why the prophet says in another place,
Ndiposa nabii anasema mahali pengine,
when the seven seals were being opened,
wakati mihuri saba ilikuwa inafunuliwa,
he says we are now stripping down Satan
nabii anasema ya kwamba sasa tunamtoa nguo shetani,
so that people can see him in plain view
ili watu waweze kuona shetani vizuri kabisa na wakataane na yeye,
and resist him, because the Bible says if you resist Satan, he is going to flee.
kwa sababu Biblia inasema ukikatana na shetani naye atakuondokea.
In another place he says, after the seven seals have been opened,
Mahali pengine anasema baada ya mihuri saba kufunuliwa,
we can see the folly of the deceiver.
tunaweza kuona ujinga wa ule wa kudanganyana,
No, yule mwigaji.
yule mwigaji.
The folly of the deceiver.
Ujinga wa ule mwigaji,
He is trying to mimic Christianity.
anajaribu kujifanya Mkristo,
And that is why the elect of God cannot be deceived.
na diposa wateule wa Mungu hawawezi kudanganywa,
Because the revelation has come to us.
kwa sababu ufunuo umekuja kwetu.
But the revelation must be more than something that we read in the book.
Lakini ufunuo ni lazima uwe zaidi ya kitu tu tunachosoma kwa kitabu.
The revelation must strike your heart
Ufunuo ni lazima ugonge nafsi yako ili uweze kujengwa kwenye mwamba.
for you to be built on the rock. And you know that Jesus said he was going to build his church on the rock,
Na tunajua Yesu alisema ya kwamba atajenga kanisa lake juu ya mwamba, na ya kwamba malango ya kuzimu
and that the gates of hell, though they try, would never overcome that church.
hata kama watajaribu hawatashinda kanisa hilo.
Amen, church? Let us read a quotation from the message.
Tusome nukuu kutoka kwa ujumbe.
The message is called Revelation Book of Symbols.
Ujumbe unaitwa Ufunuo, kitabu cha mifano, na nabii anasema aya ya 62,
And the prophet says, paragraph 62, and the world is groaning,
na dunia inaomboleza ikigojea,
waiting today. People don't know the mystery of God.
watu hawajui siri ya Mungu.
Hear that?
Unasikia hiyo?
Why?
Kwa nini
They have not been taught the mystery of God.
hawajafunzwa siri za Mungu?
The only thing they have been taught,
Kile kitu tu wamekuwa wakifunzwa, Ni kujiunga na kanisa, uweke jina lako kwa kitabu, uwe mtu mzuri na uwe mzuri na jirani yako.
join church, put your name on the book, be a good fellow, treat your neighbor right. And the prophet says, that is all right.
Na nabii anasema mambo hayo ni masafi.
He doesn't condemn that. He says it is all right.
Nabii haingilii mambo hayo, ni mazuri kufunzwa,
But you must know the mystery of God.
lakini ni lazima ujue siri ya Mungu.
You must be taught the mystery of God,
Ni lazima ufunzwe siri ya Mungu,
because that is what puts you in your position in Christ.
kwa sababu hiyo ndio inakuweka katika nafasi yako ndani ya Kristo.
So we are going to turn to the book of Nehemiah,
Kwa hivyo tutasoma kitabu cha Nehemia,
because one time
kwa sababu tunajua wakati mmoja
the book of Nehemiah and the book of Ezra were just one book.
kitabu cha Nehemia na kitabu cha Ezra kilikuwa ni kitabu kimoja,
Because these things in the time of Nehemiah and in the time of Ezra happened at the same time.
kwa sababu mambo hayo yalifanyika wakati mmoja.
But by the grace of God, maybe next time I should talk about Nehemiah
Lakini kwa neema za Mungu natumai wakati mwingine nitaongea kuhusu Nehemia.
chapter 8.
Nehemia 8,
Nehemiah chapter 8, you want to see more of this teaching ministry to the people who are called out.
tuone mambo zaidi kuhusu huduma hii ya mafundisho kwa watu ambao wameitwa na kutoka.
We are going first to read from verse 1 to verse 5.
Tutaanza Nehemia 8, tuanze hapo moja.
And the Bible says, and all the people gathered themselves together as one man into the street that was before the water gate. And they spake unto Ezra the scribe to bring the book of the law of Moses, which the Lord had commanded to Israel. And Ezra the priest brought the law before the congregation, both of men and women, and all that could hear with understanding, upon the first day of the seventh month. And he read therein before the street that was before the water gate, from the morning until midday, before the men and the women, and those that could understand. And the ears of all the people were attentive unto the book of the law. And Ezra the scribe stood upon a pulpit of wood, which they had made for the purpose. And beside him stood, I'm not going to read the names of those people, let me skip to verse 5. And Ezra opened the book in the sight of all the people, for he was above all the people. And when he opened it, all the people stood up. Let us read first of all to verse 5. But when you come to verse 4, just read the first part where he stood on the pulpit. Don't read the names of those people to save time.
Na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji. Wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliyowaamuru Israeli. Naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya kwanza na mwezi wa saba. Akasema humu mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele yao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati.
Okay.
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwamo wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama.
No, let us read verse 5 now. Don't read the names of those people to save time. Verse 5.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
And this is the first time pulpit is mentioned in the Bible, and actually the only time the word pulpit is mentioned in the Bible.
Na hii ni mara ya kwanza ambapo
Na mara ya pekee.
na mara ya pekee ambapo mahali pa kuhubiria pameongelewa kuhusu katika Biblia, mibara.
Mimbara, eh?
It is the only time the pulpit is mentioned.
Ni hapo tu ambapo mibara imetajwa.
And he stood on the pulpit.
Na akasimama juu ya mibara,
And when we see the pulpit mentioned there,
na tukiona mibara imetajwa hapo,
we understand this is talking about ministry.
tunaelewa ya kwamba hii inaongea kuhusu huduma.
It is a picture of this hour
Ni picha ya saa hii
where we have a ministry which is teaching the people who have been called out of spiritual Babylon.
mahali tuna huduma ya kufundisha watu ambao wameitwa na kutoka Babeli.
And he opened the book.
Na akafungua kitabu.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
We have a book which is not closed today.
Tuko na kitabu ambacho hakijafungwa siku hii ya leo.
When the angel came down in Revelation 10,
Wakati malaika alishuka pale Ufunuo 10,
the Bible says he had a little book which was open.
Biblia inasema alikuwa na kitabu kidogo ambacho kilikuwa kimefunguliwa.
So today we have an open book.
Kwa hivyo siku hii ya leo tuko na kitabu kimefunguliwa,
And that means that God is giving revelation to his bride.
na hii inamaanisha kwamba Mungu anapeana ufunuo kwa bibi harusi wake.
The denominations have a closed book.
Madhehebu wako na kitabu ambacho kimefungwa,
But to the bride, the book is open,
lakini kwa bibi harusi kitabu kimefunguliwa,
because it is the Father's good pleasure to give you to know the mysteries of the kingdom of God.
kwa sababu ni mapenzi ya Baba kutuma tujue siri za Mungu.
Jesus said somewhere in the book of Matthew,
Yesu Kristo akasema mahali katika kitabu cha Mathayo,
and to you it is given to know the mysteries of God.
na kwenyu mumepewa kujua siri za Mungu.
And to you it is an open book.
Kwenyu ni kitabu kimefunguliwa,
And to others it is a closed book.
lakini kwa wengine ni kitabu ambacho kimefungwa.
I suppose we can see that.
Natumai tunaona hiyo.
So when this man is teaching the children of Israel who came back from captivity,
Kwa hivyo wakati mtu huyu anafunza wana wa Israeli ambao walikuwa wanarudi kutoka Babeli, kutoka mateka,
he was teaching them from an open book,
alikuwa anawafundisha kutoka kwa kitabu ambacho kimefunguliwa.
which means it is a mystery of God coming into the hearts of the people.
Hii inamaanisha ni siri za Mungu zikija katika mioyo ya watu.
Remember the quotation we have just read.
Kumbuka ile nukuu tumesoma tu saa hii.
People have never been taught the mystery of God.
Watu hawajawahi funzwa siri ya Mungu.
They only know how to join church and how to treat your neighbor right.
Wanajua tu jinsi ya kujiunga na kanisa na kuishi vizuri na majirani, lakini ni lazima wafunzwe siri ya Mungu.
But they must be taught the mystery of God. That is why in the message adoption,
Ndiposa katika ujumbe kuadhimishwa, nabii anasema siku za mwisho
the prophet says, in the last days, the sons of God with the spirit of Elijah
wana wa Mungu wakiwa na roho ya Eliya
will rise up in the spirit
watainuka juu kiroho
and catch the revelation of the word of God
na washike ufunuo wa neno la Mungu na washike siri za Mungu.
and catch the mysteries of God. Those are genuine ministers,
Hawa ni wahuduma wale wa ukweli,
and bring them down and display them in their churches
na wazilete na wazionyeshe katika makanisa zao,
in order to bring the church of the living God into a super church and a super race.
ili waweze kuleta kanisa la Mungu waishie katika hali ya kuwa kanisa iliyo juu kabisa na tabaka ya juu kabisa.
Let us read on
Tuendelee kusoma
verse 7 and verse 8.
7 na 8,
See what happened when the book was opened and Ezra began to read the book.
tuone vile kulifanyika baada ya Ezra kuendelea kusoma kitabu.
7 and 8, Nehemiah 8, verse 7 and 8 says, and Jeshua and Bani. I am not going to read those names, but let me see this. Let me say this towards the end of that verse. And the Levites caused the people to understand the law, and the people stood in their place. Read the last part of the verse.
Na Walawi wakawafahamisha watu Torati, na watu wakasimama mahali pao.
Then verse 8. So they read in the book of the law of God distinctly, and gave the sense, and caused them to understand the reading.
8. Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu, na kwa sauti ya kusikilika wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu yaliyosomwa.
You see what these men were doing?
Unaona vile watu hawa walikuwa wanafanya?
They were giving sense to the word of God.
Walikuwa wanafanya neno la Mungu kuwa na maana.
They were making the people to understand the word of God.
Walikuwa wanafanya watu waweze kuelewa na neno la Mungu,
So that these people who came out of Babylon
ili watu hawa ambao walitoka Babeli
could properly be established in their land again.
waweze kuwekwa vizuri kabisa katika nchi yao tena.
And Paul says, we need to be rooted and grounded in the truth.
Na Paulo anasema tunahitaji kupandwa vizuri katika ukweli.
And Peter says we have to be built up in the most holy faith. It is either Peter or Judas.
Na Petro naye anasema Lazima tujengwe vizuri katika imani, imani ile takatifu.
Ile takatifu, eh? To be built up in the most holy faith.
Tujengwe katika imani ile kamilifu.
And this is because you have been taught the word of God.
Na hii ni kwa sababu tumefunzwa neno la Mungu.
This is what grounds you.
Hii ndio ambayo inakufanya uwe thabiti.
This is what anchors you when you are taught the word of God in a proper way.
Hii ndio ambayo inakupanda vizuri wakati unafunzwa neno la Mungu katika ile hali ambayo inastahili.
When some brothers prayed for a dead person in the Branham Tabernacle and the person resurrected,
Wakati wa ndugu waliombea ndugu ambaye alikuwa amekufa katika Branham Tabernacle na akafufuka,
and the prophet was away, he was not around.
na nabii siku hiyo hakuwa, alikuwa ameenda mbali.
When he came back and heard what had happened,
Wakati alirudi akasikia yale yalikuwa ametokea,
how that a brother had died,
vile ya kwamba kuna ndugu alikuwa amekufa,
and other brothers came and surrounded the body and prayed him back to life.
na wandugu wengine wakaja wakazunguka huo mwili na wakamuombea na akarudi hai.
The prophet said it was because they had been taught to believe that all things are possible.
Nabii alisema ya kwamba ni kwa sababu watu hao walikuwa wamefunzwa ya kwamba mambo yote yanawezekana.
So the reason why they knew their position
Kwa hivyo sababu ile iliwafanya wajue nafasi yao
and they could bring a man back to life
na wangemfanya mtu aliyekufa arudi katika uhai
is because they had been taught the word properly.
ni kwa sababu walikuwa wamefunzwa neno vizuri.
And that is what we are doing now,
Na hivyo ndivyo tunafanya saa hii, ili uweze kutopata nafasi yako,
so that you can find your position and so that you can be an overcomer in this age.
ili uwe mshindi katika kizazi hiki.
Not somebody who is tossed by Satan from one corner to the other,
Sio mtu ambaye anazungushwa anarushwa kutoka sehemu moja mpaka nyingine na shetani, lakini mtu ambaye anajua nafasi yake,
but somebody who knows their position, somebody who can stand there and hand Satan defeat.
mtu ambaye anaweza kusimama hapo na aweze kushinda shetani.
Amen, church? Let us read the final quotation.
Tusome nukuu ya mwisho
This is from the message called Birth Pains,
kutoka ujumbe ambao unaitwa uchungu wa kuzaa,
so that you can see why there has to be a teaching ministry
ili uweze kuona ni kwa nini lazima kuwe na huduma ya mafundisho
to teach the remnants who have come out of Babylon,
kufunza wale ambao wamebaki, ambao wametoka Babeli, kanisa ambalo limeitwa na kutoka.
the called out church. Paragraph 173.
Aya ya 173.
The prophet says, these men,
Nabii anasema watu hawa,
and here he is talking about the ministers,
na hapa anaongea kuhusu wahuduma,
and so Ezra and company were a type of the ministers who are there in this hour.
Ezra na wale wengine ni mfano wa wahuduma ambao wako wakati huu,
Because this message that we believe today is an illumination of the Bible.
kwa sababu ujumbe huu ambao tunaamini siku hii ya leo ni kuangazia, ni kuweka nuru zaidi katika Biblia.
These men, if they pick up this,
Watu hawa wakichukua hii
which is speaking the message,
ambao ni kuchukua ujumbe na waende na huu ujumbe,
and goes out with it, they can make more sense to it.
wanaweza kuifanya ieleweke zaidi.
Is that the same as what happened in the time of Ezra?
Si hivyo ndivyo tu ilivyofanyika wakati wa Ezra,
That they read the word and gave more sense to it?
ya kwamba walisoma neno na wakafanya neno lieleweke zaidi.
You see, that was a picture of something which was to happen in the New Testament.
Hiyo ilikuwa ni picha ya kitu ambacho kitafanyika katika Agano Jipya.
And here we are, we can say this day, this scripture has been fulfilled.
Na hapa siku hii ya leo tunaweza kusema maandiko haya yametimia.
All right? If they pick up this and goes out with it, they can make more sense to it.
Wakichukua hii na waende nayo, wanaweza kuleta maana zaidi juu yake.
To bring it to a place you would. I just want to lay this seed.
Nataka tu kuweka mbegu hii
Then hope they make it come to life.
na kutumai ya kwamba wataifanya ije ipate uzima.
And we know that is what the prophet did.
Tunajua ya kwamba hivyo ndivyo nabii alifanya.
He laid up the food in the store.
Aliweka chakula katika ghala,
And he knew that when he was gone,
na alijua ya kwamba wakati ameenda, Maezra wa siku hii ya leo na Mayusufu wa siku hii ya leo wangekuja wachukue chakula hicho kwa sababu ya ufufio,
the Ezras of this day, the Josephs of this day, would come and pick up that food by inspiration. Not by head knowledge, but by inspiration.
si kwa sababu ya kiakili, lakini kwa sababu ya ufufio, na wafunze watu,
And teach the people, and the people would come into perfection.
na watu wangefikia mahali ya kukamilika.
That is why we are here. We don't come here to waste time.
Ndiposa tuko hapa, hatuji hapa kupoteza wakati.
We come here because there is a divine promise for perfection.
Tunakuja hapa kwa sababu kuna ahadi ya kiungu ya kukamilika.
And what we are doing now as ministers
Na vile tunafanya sasa kama wahuduma
is picking up this Message and making more sense to it.
Ni kuchukua ujumbe huu na kuufanya ueleweke zaidi.
It should be clearer now
Inakuwa dhahiri sasa
than it was to believers when the prophet was on earth.
kuliko vile ilivyokuwa kwa waaminio wakati nabii alikuwa hapa duniani.
Did not the prophet say it will be more in season?
Si nabii alisema itakuwa nyingi jinsi usiku zinavyokuja?
And here we are.
Na sasa tuko hapa,
We are the witnesses that it is getting more and more in season,
sisi ndio mashahidi ya kwamba inaendelea kuwa zaidi na zaidi jinsi wakati unavyoenda, vile tu tunavyokuwa na hitaji nayo,
as we have need of it in order to come to perfection.
ili tuweze kufikia ukamilifu.
Let us pray.
Tuombe.
Our time is up.
Saa zimeisha.
I'll continue next week by the grace of God.
Nitaendelea wiki ijayo kwa neema za Mungu.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we thank you because of the picture of redemption which is in the Bible. We can see the pictures of redemption in the Old Testament, and here we are in the New Testament in the reality. So when we read those things in the Old Testament, we can see what you plan to do in the New Testament. And here we are receiving the true inheritance, no shadows and types, but receiving the true inheritance. We are in another time when we have been taught the mystery of God in order to come to perfection, to manifest the full ministry of Jesus Christ. I pray for every brother and every sister, Father, not to miss the mark, but for every brother and every sister to apprehend in their hearts the mystery of God and become one with Christ. For we are the branches and you are the vine. We must be connected to the vine. We give you the glory and the honor. I want to ask you to minister to each one of us. You can see the needs in our hearts, Father. Minister to every single need. I also pray that you heal the sick and the afflicted, and let your mercy and goodness be bestowed upon each one of us. For we pray in the name of Jesus Christ. Amen. Brother Wesley, just a chorus.